Habari, karibu katika chaneli yetu ya Shabani Tech Swahili. Katika somo la leo napenda kuzungumzia jinsi gani unaweza uka clear caches kwa ajili ya kuincrease speed na performance kwenye PC yako. Basi kuna muda unaona hard disk imejaa, inaonekana kama ni nyekundu imejaa, unajiuliza shida nini, hauna kitu ulichoweka, lakini imejaa tu, ni kwa sababu ya caches ambazo zipo kwenye PC yako au zile temporary files. Basi leo nitaenda kukuonyesha komandi nne ambazo utaweza kuzitumia kwa ajili ya kuclear hizo caches na temporary files kwenye PC yako ili increase speed na performance. Basi cha kufanya, nenda kwenye keyboard yako. Kwenye keyboard yako tafuta hii key window hii hapa niliyobonyeza ya blue, alafu usiachie, then click R, kitatokea kitu kama hiki. Unaona hii kwa juu pameandikwa run. Hautaki unapo click ile window button, I mean una click zote kwa pamoja, una click window button, muda huo unaitafuta R button, una click zote kwa pamoja. Unaona? Kwa sasa baada ya kuclick, type ile hapa neno, andika prefetch. Unaona? Baada ya kuandika prefetch, click OK, zitakuja hizo. Unaona hizi zote ni caches mbalimbali ambazo zinajaza tu storage kwenye PC yako, ambazo muda mwingine hazina kazi, hazina umuhimu. Kwa cha kufanya ili kuzifuta, una zi highlight zote. Unaona? Zi highlight zote, then ili uzifute permanent, nenda kwenye hii button ya home, nenda kwenye hii delete, nenda kwenye permanent delete. Na maana itakwambia you sure you want to permanent delete these file items, kwa una click yes. Sasa kuna baadhi zingine ambazo huwa hazikubali kufutika, kwa unachofanya una click kwenye button ya do this for current item, then una skip, tayari utakuwa umeshafuta caches. Kitu cha pili vile vile nakwambia bonyeza window, then usiachie, bonyeza, tafuta herufi R, itakuja kama hivyo. Wewe sasa inabidi utumie ile button na no keyboard yako kwenye PC. Okay. Type ile hapa neno, andika temp. Naona ambapo kirefu chake ni temporary files. Kwa na click okay. Hizi zote nazo pia ni temporary files ambazo ni caches ambazo zinakuwa zinapunguza performance na speed ya PC yako, lakini pia zinakuwa zinajaza tu storage, hazina kazi muda mwingine. Unachotakiwa kufanya ili usihangaike katika kuzi highlight, bonyeza control A, zinaji highlight zote kwa pamoja. Unaona? Baada hapo control A, unaenda kwenye home kama nilivyokueleza, unaenda delete, unaenda permanent delete, una delete. Unaona? Vile vile kuna zingine ambazo zitakataa kufutika, kwa unachofanya una do this for current item, then unabonyeza skip. Unaona? Kwa hiyo tayari umeshatoa zile caches au temporary files ambazo zina muhimu. Unaona? Unarudi tena command ya tatu, unachotakiwa vile vile una click window then R zote kwa pamoja, utatype ila kwa neno, utaanza na asilimia, then temp. Unaona ila hapo limejitokeza. Kwa hiyo unaanza na asilimia unamaliza na asilimia, lakini neno temp, temporary kirefu chake, una click okay. Na zenyewe vile zilipo nyingi sana, hizi zote zinajaza tu storage. Jaribu leo utaamini kwamba hizi kitu zinajaza storage. Ukisha clear tu cache zote, utaona storage yako imeongezeka, kwa sababu hizi huwa kuna nyingine zinachukua mpaka GB 4, GB 3. Unaona? Kwa hiyo control A kuzi highlight zote, then click permanent delete. Unaona ziko kama 800. Unaona ina calculate mpaka GB ngapi hapo. Unaona? Kwa kama zingine zitakata, una click to do this for current item, then una skip. Unaona? Subiria.
Subiri wakati zinamalizia wakati huo unasubiria zimalizike, basi nakuonyesha command nyingine tena ambayo ni ya mwisho ya ku clear hizi caches. Unaona eh? Nashusha hii, tusubirie, unaishusha hiyo button. Wakati huo hapo unakuta zina nyingine zinakuta zinachelewa katika ku clear zile caches. Kwa hiyo unaachana nayo, una minimize, tuendelee nyingine, usipoteze muda. Unachofanya nini? Vile vile nilivyokuelekeza, una hold window button then unaenda una click R, itatokea kama hivi. Kufanya andika neno hili hapa cleanmgr, cleanmgr. Unaona itakuonyesha kama hivi, disk clean up, drive selection, select the drive you want to clean up. Hapa sio kwamba una clean vitu, ni kwamba una clean tu zile temporary file. Sasa sisi tunataka tu clean disk C kwa sababu disk C ndo huwa ina tabia ya kutunza hizi caches na temporary files ambazo hazina kazi kabisa muda mwingine. Kwa hiyo takiwa una click OK, itaanza kutafuta zile temporary files ambazo zipo kwenye PC yako ambazo unatakiwa uzifute. Unaona eh? Basi tutaisubiria. Unaona eh? Sasa hapa unaona kwamba kuna temporary internet files. Unaona eh? Kwenye recycle bin, kama mnajua recycle bin ni sehemu ambayo zile faili unazozifuta zinaenda zinajiweka kule. Kwa mfano kama kuna siku labda unataka uirestore, unaona ulifuta bahati mbaya. Sasa na kwenyewe unatakiwa na yenyewe uselect, una select hapa kina kitoka kitiki kwenye temporary file pia una select. Unaona eh, unaona hizi zingine unaachana nazo. Unaona, kwa hiyo hapo unachotakiwa una select kwenye temporary files na recycle bin. Unaona zingine unaachana nazo, zingine zitakuta zimejiselect kama hizi kwa basi baada ya hapo click OK. Unaona, are you sure you want to permanently delete these files? Hapa sio kwamba unafuta disk C, hapana. Hapo unachofuta unafuta zile caches na temporary files ambazo zinajaza nafasi ya diski yako na pia zinasababisha kompyuta yako inakuwa ni nzito kufanya performance mbalimbali. Kwa hiyo una allow kwenye delete files, then kwenye disk C inaanza ku clean sasa ile nini, ile diski yako. Unaona, inabidi sasa usubirie muda mwingine ina take time. Unaona, ina take time, ni haraka. Kwa hiyo ile nani yetu tayari ile tuliyofuta kwenye temporary file tayari imeshamaliza ku clean up. Kwa zote tunakuta zimemaliza. Kwa sasa na imani hapo umenielewa. Hii ni nzuri sana kama unahitaji, kama unaona PC yako iko slow muda mwingine, basi na imani itakusaidia sana, itakusaidia sana. Somo la leo nahisi utakuwa umeenjoy sana. Kwa hiyo usisahau kusubscribe kwenye channel yetu ya Shabani Tech Swahili, lakini pia kama kuna maswali unaweza kuuliza, kama kuna kitu hujaelewa unaweza kuuliza kwenye comments then nikakujibu. Na imani wote tutakuwa umenielewa. Asanteni sana.